Okay, welcome again. Actually, ndani ya video yetu ya leo tutaenda kuangalia basic software to civil engineers and civil technician. Yaani software ambazo ni basic lakini pia ni za muhimu kwa kila civil engineer au civil technician. Actually, video hii imetokana na kuna mwanafunzi mmoja alinifuata inbox akaniambia, asante, mimi ni mwanafunzi wa civil engineering, niko mwaka wa pili, najiuliza je, hizi software engineering kama AutoCAD na nyingine ni lazima kuzijua? Na kama ni lazima, je, tunatakiwa tuzijue zote au baadhi? So hapo ndo motivation ya video ilipotokea. Nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza. Kwa majina mimi naitwa Tony Mbugi, by professional mimi ni civil engineer, lakini pia ni mwandishi wa vitabu kama unavyoona, ni tutor na instructor katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, lakini pia ni freelancer tutor kwenye platform ya Udemy. Lakini pia ni content creator kwenye platform ya Civil Engineers Hub. So far nimekuwa nikiwasaidia wahandisi, wanafunzi na wahandisi watarajiwa, lakini pia na wale wahandisi walio graduate au wale ambao wako makazini kujenga ujuzi ambao utawasaidia wao kubadilisha maarifa au kubadilisha kile wanachokijua na kuwa pesa. I mean kwa kujiajiri wenyewe binafsi, kwa kuanzisha biashara za kitaalamu, kuanza uwekezaji, lakini pia kupata kazi au kupata ajira. So let's go to the business. Actually, basic software namba moja au software ambayo ni muhimu, yani wewe kama civil engineer, haijalishi uko level gani, haijalishi uko ngazi gani, unatakiwa kuijua. Hakikisha kwanza unajua hii moja, tunasema hakikisha unajua AutoCAD 2D. Yani I mean hii AutoCAD 2D itakusaidia kwenye issue za drawing, lakini pia na issue za nini? Na issue za design. Yani hii ndo basic. Yani kwenye vitu vyote unavyovifanya kuna software nyingi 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 ambazo zipo, lakini hakikisha hii, yani kwenye hizo nyingi hakikisha hii namba moja unakuwa unaijua, kwa sababu vitu vingi sana utavifanya kutokana na hii. Yani utakuwa una uwezo wa kuchora michoro, utakuwa una uwezo wa kudesign, lakini pia utakuwa una uwezo wa kuredraw michoro. Maana yake ukiijua tu hii peke yake inakuwa inakupa option mbili. Yaani unaweza ukapata kazi za kuchora michoro upya, lakini pia unaweza ukapata kazi za kuredraw michoro ambayo ilikuwa imeshafanyaje, ambayo ilikuwa imeshachorwa. Kwa hiyo kwa kupitia tu kuijua hii peke yake, maana yake unaweza ukafanya kazi zako mwenyewe binafsi kama freelancer, lakini pia unaweza ukafanya kazi za watu ambao tu wako nje, wako ndani ya Tanzania, wako ndani ya Tanzania. Actually software namba mbili ambayo tunatakiwa uzijue, tunasema ni zile software ambazo zinaangukia kwenye category ya construction and maintenance. Kwanza kwa nini hizi software nimeziweka kwenye makundi ya design? Namba moja nimeanza na drawing and design. Basically kama ambavyo tunafahamu, essence ya civil engineer au essence ya civil engineering ni tunasema ni discipline ambayo imefocus kwenye issue za kudesign, lakini pia imefocus kwenye issue za construction, lakini pia imefocus na kwenye issue za nini? Za maintenance of infrastructures kama barabara, madaraja, hizi tunnels, lakini pia building, water system and flood defense infrastructures. Kwa mantikio kama ni hivyo, kwa hiyo hakikisha kwenye haya makundi ya software ambazo unazijua, hakikisha kwenye kundi la kwanza ambalo tunasema ile la drawing and design, yani basic software namba moja ambayo unatakiwa kuijua kama nilivyosema, hakikisha unaijua hii nini? Hii AutoCAD 2D, kwa sababu kuna kazi za kudesign, lakini pia kuredraw design nini? Design drawing. Na kundi la pili, kwa sababu kama tulivyosema civil engineering na deal na mambo ya design, construction and maintenance. Kundi la pili ina fall kwenye hizi software ambazo basic software ambazo zina fall kwenye category ya construction and design. Sasa kwenye construction and design, kitu cha kwanza hakikisha unaijua Microsoft Excel. Yaani kuna software nyingi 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 zipo. Moja, hakikisha unajua AutoCAD; mbili, hakikisha unajua Excel. Kwa nini Excel? Excel itakusaidia kufanya quantity estimation and costing. Yaani unapokuwa uko site vitu vingi utakuwa unavifanya, lakini utahitaji Excel kwa namna moja au nyingine, kwa sababu itakuwa inakusaidia wewe kwenye kufanya mambo ya hizi costing and estimation, lakini pia itakuwa inakusaidia wewe kwenye mambo ya analysis mbalimbali za mahesabu hesabu, lakini pia itakuwa inakusaidia kwenye namna ya kufanya hizi tunasema ya kuandaa hizi, I mean ya kuandaa hizi tabulation kama presentation mbalimbali, kufanya analysis in terms of table, vitu kama hivyo. Kwa hakikisha namba mbili unaijua nini? Unaijua Excel. Na execution yake unaweza ukawa unaitumia wakati wa design, lakini pia hata ukifika site na yenyewe lazima utafanyaje? Lazima utaitumia sana sana sana. Namba mbili pia hakikisha unajua Microsoft Word.
Microsoft Word itakusaidia kwa ajili ya issue zote zinazohusiana na documentation, yani kuandika andika maandishi, kila kitu utaandika, lakini utaandika kwa kutumia software ambayo tunasema ni Microsoft nini? Microsoft Word. So make sure you understand and understand very well how to use Microsoft Word. Na namba tatu, hakikisha unajua Microsoft Project. Hii itakusaidia kwenye mambo ya planning, scheduling, lakini pia na kutrack construction project inaendaje, imefika wapi, vitu kama hivyo. Yaani kiufupi kuandaa ile tunasema working schedule ya project yako nzima au ya mradi mzima utaijua, ila sio ya muhimu sana kuijua kama hizi nini, kama hizi mbili. Na ya nne, hakikisha unajua Microsoft PowerPoint. By the way, this is very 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 important pia kuiadd hapa, kwa sababu itakusaidia pia kwenye issue zote zinazohusiana na presentation. Yaani kuna wakati mwingine utatakiwa ukapresent au yaani upresent kwa watu, uandae slide ambazo utaenda kuwaelekeza na kuwafundisha watu, so you should understand how to use Microsoft PowerPoint. Kwa kama ningezirank hizi, manake ningesema hakikisha unajua Microsoft Word for the sake of documentation, hakikisha unajua Microsoft Excel kwa ajili ya mambo yote ya analysis, estimation na calculation zote, yani kiufupi calculation zote hakikisha unajua Microsoft Excel. Namba tatu, hakikisha unajua Microsoft PowerPoint kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya presentation. Na namba nne, hakikisha unajua Microsoft nini? Project. Basically ungejua tu hizo ukiongeza na AutoCAD, basi maisha yako hizo ndo basic yani ambazo unatakiwa kuzijua. Yani maisha yako kwa namna moja au nyingine huko nje yatakuwa nini? Yatakuwa marahisi. Lakini sasa kama utataka kwenda kwenye ngazi au level ya juu kabisa, kwa issue ya structural design hakikisha unajua ProtaStructure. Yani ProtaStructure hii ni basic, lakini pia ni software ambayo rahisi sana kuielewa na kujifunza. Kwa hiyo ukijifunza pia itaongeza kwenye zile ambazo unazijua, zile ambazo ni basic, na itaifungua milango mingine nini? Milango mingine mikubwa. Kwa hiyo ukiwa unajua maana yake kufanya structural design, maana yake unaweza ukaja ukafanya hizi build, I mean ukafanya multi story design, maana yake pia inaongeza upana kwa Tanzania hii, kwa sababu ndo kazi pia ambazo hata ni rahisi yani zinapatikana ukiwa huko nje, tofauti na kudesign madaraja, tofauti labda na kudesign nini, yani tofauti na kudesign madaraja, tofauti na kudesign towers, tofauti na kudesign hizi tunnel, I mean tunnels, kwa sababu yani kwa Tanzania bado kwa ngazi tuliofikia project ambazo anaweza akaja akapewa mtu yani akafanya individual kwenye za kudesign majengo makubwa makubwa ya magorofa na majengo ya katikati. Kwa hiyo ukijua structural design, ukijua Prota, maana yake itakufungulia mlango mwingine pia na utakuwa uko kwenye njia nzuri au kwenye option nzuri zaidi. Na namba nne, hakikisha kwenye issue za road design, hakikisha unajua hii tunasema AutoCAD Civil 3D. Sio tu itakusaidia kwamba kufanya miradi ya design ya barabara, hapana, lakini pia itakusaidia kudesign mitaro, lakini pia itakusaidia na wewe kufanya project zote ambazo zinahusiana na maji, yani tunasema kudesign pipe works hizi, tunasema stormwater drainage design itakusaidia hii, lakini pia itakusaidia kwenye mambo ya tunasema I mean grading, yani kupanga, kudesign kale kamji, yani tunasema planning, tunasema city planning itakusaidia sana kujua hii. Ukiachilia tu function yake kubwa kwamba ina uwezo wa kudesign barabara na nini, ukijua pia inaweza ikawa sehemu mojawapo ya kukufungulia nini, ya kukufungulia milango pia kwenye shughuli nyingine nyingine kama design za mitaro, kufanya pipe work design hizi za miradi ya maji, si ndio? Lakini pia na hizi tunasema city planning au town planning au kupanga mji, kudesign mji pia na yenyewe ni software ambayo itafanyaje, itakusaidia. Kwa mtazamo wangu hizi ndio software ambazo ni basic, ukizijua tu manake bado una uwanja mpana sana wa kufanya mambo makubwa na wa kupata kazi nyingi sana ukiwa wapi? Ukiwa mtaani. Na hizi ndo ambazo nasema ni muhimu sana, unaweza ukazijua na zikakufungulia milango nyingine. Na kujua hizo nyingine sasa, maana yake itategemeana na wewe umepata kazi sehemu gani au unafanya kazi sehemu gani au unadili hasa na project za nini, za aina gani. Basically initially hata mwenyewe wakati najifunza hii software nilijua hizi software nilizokuandikia hapa. Lakini kwa saizi nimejikuta najifunza software, najifunza na kutumia software nyingine, kwa mfano QGIS, ELDAS Imaging, PlanSwift. Hii ni kutokana na mahali niliyokuwepo, matumizi, lakini pia na project ambazo mwenyewe nazipata au ambazo zinanikuta na natakiwa kuzifanya. Kwa hiyo ukizijua hizi, hizo nyingine unaendelea kuzijua au nyingine utaendelea kujifunza kadi unavyofanyaje, kadi ya mahali ambapo utakuwepo, lakini pia kulingana na nini, kulingana na uhitaji. Na by the way, kama utatamani kuzipata au utatamani kuzidownload hizi software, kuna website inaitwa hii hapa igetintopc.com. Hapa ukiingia Utakutana na softwares mbalimbali zozote ambazo unazitaka. So unaweza ukaingia hapo ukadownload na ukazi install zikawa kwenye PC yako. Naamini ndani ya video hii umeenjoy, so kama umeenjoy usiache kulike, lakini pia kusubscribe ili kuwa miongoni mwa familia hii kubwa, lakini pia usiache kucomment hapo chini kama una swali au kama kuna chochote ambacho umefanyaje, kama kuna chochote ambacho umejifunza. Na nina zawadi kwa ajili yako. Tuna program ya Turn Civil Engineering Knowledge into Money ambayo ni mjumuiko wa vitabu vitatu: Maisha Baada ya Chuo kama Civil Engineer, 12 Practical Ways for Tanzanian Civil Engineering Student and Graduate to Make Money Online, lakini pia maandalizi ya usaili wa kazi step by step guide. Hii programu itakusaidia wewe kupata ajira, I mean kupata ajira au kupata kazi kwenye makampuni binafsi, kupata kazi kwenye taasisi za kiserikali, lakini pia itakuwezesha wewe kujiajiri kupitia ujuzi wako tu wa darasani unaofanyaje, unaojua, na itakuwezesha pia wewe kuanza kuwekeza au itakuwezesha wewe kwa namna moja au nyingine kujiongezea kipato kupitia taaluma yako, mbali tu na ajira yako na vitu vingine ambavyo unafanyaje unavifanya. So kama utatamani kuipata au utatamani kuwa miongoni mwa watu ambao wanufaika na programu hii au kwa maelezo zaidi, link nimekuwekea kwenye description hapo. Nikutakia wakati mwema, peace.